Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 15 mwezi wa 4, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Tunaendelea kuongelea misingi ya kukusaidia kufanikiwa kiuchumi kutokana na Biblia, na tayari nishakupa misingi miwili. Leo nataka nikupe msingi wa tatu. Leo nataka nikupe msingi wa tatu. Kumbuka maandiko yanayotuongoza ni matatu kwenye kujadili hii misingi. Andiko la kwanza ambalo linatuongoza Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Kwa hiyo Biblia inatufundisha kwamba fanya kazi yoyote ufanyayo, kama unafanya kwa uaminifu na kwa msingi wa kibiblia utapata faida. Lakini Mhubiri 10:15 inasema kazi yao wapumbavu wachosha kila mmoja, maana hawajui hata njia ya kuendea mji. Mji ni kwambia ni sokoni. Kwa hiyo baada ya kuwa umefanya kazi yako kwa bidii, sharti ujue soko liliko, sharti ujue soko liliko, na huko ndiko utakapopata mafanikio. Na Zaburi ya 11 mstari wa 3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Na hapa tunaongelea misingi ambayo unatakiwa kuishi ili unapofanya kazi yako, unapopeleka bidhaa yako sokoni na kupata faida, hiyo faida iwe sustainable, iwe ya kudumu na uwe na utajiri ambao ni endelevu. Msingi wa kwanza tulishajifunza, ujue kwamba biashara ni utumishi na wito. Msingi wa pili tulisema umpende Mungu, mpende Mungu, Mithali 8 mstari wa 21, Mungu anawarithisha mali wale wampendao. Msingi wa tatu ambao nakupatia leo, mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Na Ayubu sura 22 mstari wa 21, Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 21, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu anasema hivi, ndivyo mema yatakavyokujilia. Lile neno mema limetafsiriwa neno la Kiingereza linaloitwa prosperity. Prosperity ni mafanikio. Kwa hiyo ni sawa na kusema mstari huu unasema mjue sana Mungu, mambo mawili yatokee. Uwe na amani ambayo itakupa of course kuzalisha kama una amani, lakini pia uwe na mafanikio ya kimungu, uwe na mafanikio ya kimungu kwenye maisha yako. Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 3 mstari ule wa 13 hadi wa 18. Mithali sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 18 anasema heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Kwa hiyo kila anayepata ufahamu juu ya Mungu, kila anayepata hekima juu ya Mungu, Biblia inasema biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha na faida unayopata ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, wingi wa siku mkono wake wa kuume, utajiri na heshima mkono wake wa kushoto. Wingi wa siku mkono wa kuume, utajiri na heshima mkono wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Kwa hiyo unaona Suleiman anatuambia ufahamu dhidi ya Mungu, kumjua Mungu ni biashara kuliko biashara ya fedha, na inaleta faida kuliko ya dhahabu. Tajiri na heshima utakuwa kwenye mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kuume unakuwa na wingi wa siku. Kwa hiyo Mungu anakupa kuishi kwingi, Mungu anakupa utajiri kwa sababu umemjua, kwa sababu umemjua. Yeremia sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Yeremia sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5 anasema, ndipo nikasema, hakika hawa ni maskini, hawa ni wajinga, maana hawajui njia ya Bwana. Umeona? Wala hawakumu hukumu ya Mungu wao. Nitawaendea watu wakubwa, nami nitasema nao, kwa maana hawa wanaijua njia ya Bwana na hukumu ya Mungu wao. Bali hawa kwa nia moja wameivunja nira na kuvikata vinyago. Kwa hiyo hapa tunaambiwa wasiojua njia ya Bwana ni wajinga na ni maskini. Hiyo ni Yeremia 5:4-5. Kama hujui njia ya Bwana, Yeremia anasema wewe ni mjinga, wewe ni maskini. Lakini anasema wale wanaojua njia ya Bwana na hukumu zake ni watu wakubwa, ni watu wakubwa, yani watu maarufu na watu matajiri. Kwa hiyo unataka kuwa maarufu, unataka kuwa tajiri, Biblia inatufundisha lazima umjue sana Mungu. Kadri unavyoongeza ufahamu wa kumjua Mungu ndivyo unavyofanikiwa. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kadri ambavyo unakosa maarifa ndivyo ambavyo unakosa kufanikiwa, na kadri ambavyo unaongeza maarifa ndivyo unavyofanikiwa. Anasema wanaangamia kwa kukosa maarifa, na anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Angalia, nitakukataa usiwe kuhani kwangu. Kumbuka tulikotoka, msingi ule wa kwanza, kuhani ni mtumishi. Kuhani ni mtumishi wa Mungu, na kama Biblia inakataa usiwe kuhani, maana yake imekukataa usiwe mtumishi. Kama wewe sio mtumishi wa Mungu, hauna wito wa Mungu ambao unautumikia, maana yake hauko kwenye msingi wa kibiblia ambao ni kuleta mafanikio, na wewe utapata hasara. Kwa hiyo mpende sana Mungu ili ufanikiwe, na ndivyo Mungu ambavyo amekusaidia au amekusudia kufanikisha watu. Angalia jambo jingine kutoka kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza. Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 17 na mstari wa 21. Biblia inasema hivi: kuna watu ambao walifanikishwa sana. Na walifanikishwa na Mungu kwa sababu nini? Kwa sababu walimjua Mungu. Hawa sio wengine, ni wale wazalisha watoto wa Kiebrania, wazalisha watoto wa Kiebrania. Biblia inawazungumza namna hii: lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Alafu inasema ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Mfalme wa Misri, Farao alikuwa ametoa agizo ya kwamba watoto wa kiume wote wa Kiebrania wauawe. Amewaambia wazalisha. Wale wazalisha, Biblia inasema kwa kuwa walikuwa wakimcha Mungu, walikuwa wanamjua Mungu, hawakuwaua wale watoto wakawaacha hai. Na Biblia inasema kwa sababu hiyo akawasimamishia nyumba, akawasimamishia nyumba. Tafsiri mbalimbali za Kiingereza zimetafsiri neno akawasimamishia nyumba tofauti kama ifuatavyo. Ukisoma King James Version anasema it came to pass because midwives fear God that he made them houses. Nataka uone kumjua Mungu, God made them houses, nyumba zaidi ya moja. Hiyo ni King James Amplified Bible inasema because the midwife feared God with profound reverence, he established families and household for them. He established families and households for them. Kwa hiyo kwa tafsiri sio rasmi ya mistari hiyo unaona mambo kama mawili. Tafsiri ambayo sio rasmi ya Kiswahili ya mistari hii miwili utaona inatupa mambo mawili. Jambo la kwanza ni ukweli ya kwamba wazalisha walitenda kwa hekima, wasifuate maagizo ya mfalme kwa sababu walikuwa wakimcha Mungu. Walimjua Mungu na walimpenda Mungu. Na Biblia inasema kwa sababu walimpenda Mungu na wakamjua Mungu, walikimbia kufanya uovu wa mfalme. Ndivyo Mithali sura ya 8 mstari wa 13 inavyosema. Mithali sura ya 8 mstari wa 13 inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kwa hiyo kumpenda Bwana au kumcha Bwana, kumhofu Bwana ni kuchukia uovu. Ndivyo hawa wazalisha wa Kiebrania walivyofanya, kwa sababu walimpenda Mungu, walichukia uovu na wakakimbia njia mbovu za mfalme Farao. Kwa hiyo ni ukweli ya kwamba walimpenda Mungu. Angalia jambo la pili. Matokeo ya wao kumpenda Mungu hata kutokutii agizo la mfalme yaliwapa wazalisha mambo matatu makubwa au vitu vitatu vikubwa unavyoviona. Kitu cha kwanza, Mungu aliwapa nyumba za kuishi. Biblia ya Kiingereza inasema he made them houses. Ni nyumba za kuishi zaidi ya moja. Haya ni mafanikio ya kiuchumi. Mungu aliwapa nyumba za kuishi. Jambo la pili unaloliona, Mungu aliwapa mahitaji yao yote ya nyumbani, yani chakula, maji, umeme, gesi, ada, kila kitu Mungu aliwapa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema God gave them household. Household. Biblia ile ya Amplified Bible inasema he established families and households for them. Households ni vitu vya nyumbani, matumizi ya nyumbani. Mungu aliwapa haja zao. Tupe leo riziki yetu ya kila siku ilitimia kwao. Kwa nini? Walimcha na kumhofu Mungu. Jambo la tatu, Mungu aliwapa familia zao wenyewe binafsi. Biblia inasema ile Amplified Bible, he established them families. He established them families. Kwa hiyo aliwapa familia zao wenyewe, aliwapa watoto, aliwapa waume, aliwapa uzao. Mungu aliestablish families, aliwapa familia zao zikawa ni imara. Na kama hawakuwa na watoto, maanake walipata watoto, walipata waume. Kwa nini? Matokeo ya kumjua Mungu. Matokeo ya kumjua Mungu. Kwa hiyo mjue Mungu sana Ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Wazalisha wa mfalme walimjua sana Mungu, wakaepukana na uovu wa ufalme, sawasawa na Mithali 8:13, na njia mbovu. Na Mungu aliwapa nyumba za kuishi, Mungu aliwapa mahitaji yao ya kila siku ya nyumbani. Luka sura ya 11 sala ya Bwana inasema utupe leo siku kwa siku mahitaji yetu, lakini zaidi ya hapo aliwatengenezea familia. Hii ndilo fungu la kila mtu ambaye anamjua na kumhofu Mungu, na anapofanya biashara yake kwa kujiepusha na njia mbovu, Mungu anamfanikisha. Tuonane kesho muda na saa kama hii kwenye kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Mungu akubariki sana.